Mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya NACADA imekosoa sera ya Profesa Wajackoyah ya kuhalalisha bangi iwapo atashinda urais ama atachaguliwa rais. Profesa Wajackoyah alieleza kuwa uhalalishaji wa bangi ingewezesha Kenya kulipa deni lake la umma lililofikia dola bilioni 72.6. Niliongea na naibu wake Justina WAMAE na alikuwa na haya ya kusema.
Nimeona ya kwamba NACADA wanasema watu ambao wanashikania na manifesto ya Profesa George Wajackoyah watashikwa. Mimi niseme ni vizuri waseme hivyo kwa sababu ile bangi tuna insist ni bangi inaitwa cannabis, cannabis, not cannabis sativa. Na mimi niwape changamoto niwaulize, kwa sababu bangi ni illegal in Kenya, mbona inapatikana kila mahali? Wangekuwa washakuwa wamefinya hii maneno ama wameifungia ipatikani. Sisi tunataka kulegalize bangi inaitwa cannabis, cannabis ama industrial hemp. Nadhani ile challenge tuko nayo ni kwamba majina, hatuna jina mzuri apart from bangi ya kuita cannabis, cannabis ama industrial hemp. Kwa hivyo sisi tuseme waendelee kupigana na cannabis sativa, lakini haja yetu ni cannabis, cannabis ama industrial hemp. Mi niambie Wakenya, hatuna haraka ya watu wavute bangi. Haja yetu ni cannabis, cannabis ama industrial hemp. Hiyo itatusaidia kivipi? Industrialization. Pan paper ilikufa sababu walisema logging is forbidden, hauwezi kata mti kutengeneza makaratasi. Hii cannabis inatumika kutengeneza mpaka plastic, paper, cosmetics, food, beverage. Hata ugali tunaweza kula ugali ya hii cannabis na itakuwa ya color white, si venye Wakenya wanasema ni ya green. Kwa hivyo sisi tunatafuta alternative revenue streams ya Wakenya, na tumesema cannabis haina psychoactive ingredient ama ile ya kulevya. Kwa hivyo Wakenya, tafadhali msitubebe vibaya. Haja yetu ni kwamba tuweze kuimarisha uchumi wetu.
Justina pia alikana madai kuwa chama chao cha Roots Party ni mradi na wanampigia debe kiongozi wa Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga.
Niseme hiyo maneno ya tuhuma ya kukua project imekuja mara mbili, na ndio maana leo nimesema nizungumze. Mimi kwa maoni yangu niseme hatujazungumza na Roots Party, hatujaketi chini kama chama cha Roots Party, sijakuwa consulted kuhusu hiyo maneno. Mi niseme ya kwamba tutaendelea kusukuma manifesto yetu kama Roots Party ya kuambia Wakenya ya kwamba tuko na vision yao ya kukata taxes, ya kukata deni. Kwa hivyo sisi si project ya mtu. Na niongezee sauti niseme, mimi kama Justina WAMAE, ndio ni vizuri kuongea pia ukiwa kibinafsi. Sijakuwa upande wowote na hatujaamua kusupport upande wowote. Lakini ikifika mahali ya kwamba there is push and shove, mimi nitasupport the contrary. Hiyo ndio maoni yangu. Nitasupport the contrary because, lakini niseme hatujakuwa consulted na hatuja agree kama chama. Hata barua ilitolewa leo asubuhi kusema hiyo, lakini mimi kama Justina WAMAE ni confirm hatuja agree. Lakini ikifika push to shove, ni, unajua wanaweza sema tu support hao wengine watatu na ni worthy competitors, mimi nita support the contrary. Hayo ndio maoni yangu.
Alifafanua matamshi yake katika mdahalo wa waniaji wa urais kuwa vijana wasionyoa ndevu hawana hela.
Mi niambie wa vijana kwamba sina ubaya na nyinyi, especially wale wanaitwa beard gang. Uliona ilikuwa mambo yakawa mengi, masaa yakawa machache. Lakini nilikuwa nimesema kulikuwa na mtumba, mtu wa mtumba anauza mtumba, mtu wa salon, hair, wa saloon na mtu wa kinyozi. Nikasema watu saa zingine wanasema ati wanalea ndevu, nikasema labda beard gang wanatambia ni hivyo, lakini priority ni uende kwa kinyozi ama ununue chakula because cost of living imeenda juu. So for me nilikuwa najaribu kuoneshana cost of living in terms of food, in terms of fuel, cooking oil zimepanda. Sasa ni swali, nitaenda kununua kwa kinyozi, nitaenda kununua mtumba, nitaenda kwa salon, na ilhali chakula iko na bei ghali. Hiyo ndio nilikuwa najaribu kusema, lakini masaa yakawa kidogo.
Na je, kwa nini chama cha Roots Party kinapeleka kampeni zake kwenye vilabu?
Hiyo ya kwenda kwa klabu ni kwa sababu unajua sisi hatujaiba pesa ya serikali, hatuna pesa nyingi, lakini kuna kitu inaitwa being creative in fundraising. Hawa watu wa klabu wanasema kujeni mfanye appearance tu, watasupport chama. Hatungependa watutumie pesa zao bila si kuwafanyia kitu, sababu ni wanabiashara na wanajua the brand Wajackoyah na WAMAE akikuja Watu watakuja wengi. Kwa hivyo sisi tunaendanga hapo kama fundraising strategy, tunapatiwanga tu hiyo support, hiyo unajua fuel, hiyo party tu support kusupport activities zetu. Hata mkiona tukitembea tembea, ni watu kama hao wa club wanatuambia come do an appearance, tutasupport chama. Lakini sisi tuliwaambia what can we do for you? Wakasema appearance mkikuja supporters wenyu watakuwa hapo na tutakuwa na sales. Ni symbiotic relationship. Kwa hivyo fundraising strategy and being creative in funding our campaigns. Oh, niseme hizi opinion polls kwa maoni yangu wanasemanga ule mwenye amezilipia ndio ana drive results. Sisi tumekuwa ground na Wakenya, na Wakenya wanasema wanatupenda, na hivi sasa tunawaambia ni wakati wa kubadilisha support ikuwe sasa actual votes, na wanatuassure they are going to vote for us kwa sababu sisi ndio tuko na agenda ya kukata taxes, sisi ndio tuko na agenda ya kulipa deni, sisi ndio tuko na agenda ya kushun donor funding, na Wakenya wanatupenda kwa hiyo.
Nikiripotia Ayo TV kutoka jiji kuu la Nairobi, jina langu ni Ronald Sang.